Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya sita ya simulizi inaitwa Bado Naishi. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo hatimaye Ashraf Sawasawa alikuwa amefanikiwa kummaliza kabisa mtu hatari wa kuitwa Justin, japokuwa mpenzi wake Ariana na aliyekuwa mlinzi wa familia yake Bwana Robert walikuwa wameuawa. Na mara baada ya kumalizana na Justin, sasa Ashraf yuko ndani ya ofisi za kampuni ya We Are Brothers na alikuwa ameshawamaliza wale viongozi wote waliokuwepo, na sasa tunajua mtu wa juu aliyekuwa amebakia katika kampuni hiyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Tobias Maalim, ambaye tunajua kabisa kwamba ndiyo alikuwa ni mhusika mkuu wa kisasi cha Ashraf Sawasawa. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya mwisho kabisa katika simulizi hii ya Bado Naishi, ambayo mtunzi anaitwa Fabian Babuya. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kummaliza kikatili kabisa katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ashrafu alitoka humo ndani na huku alikuwa na yumba yumba, alielekea ilipokuwa ofisi yenyewe kuu ya kampuni ndani ya jengo hili. Ilikuwa ni ofisi ya baba yake marehemu Dominic Sawasawa hapo zamani, lakini sasa tamaa za binadamu zilikatisha ndoto za mzee wake, na wakati huo ilikuwa inatakiwa kuwa mali yake halali kabisa. Ofisi ilikuwa ni ya kisasa kabisa na aliangalia kwa makini mno, lakini sasa hali yake haikuwa sawa kabisa. Kwa hivyo alitafuta boksi la huduma ya kwanza ambapo alijitoa risasi kwenye mwili wake na kisha kupoteza fahamu pale pale Bwana Ashraf. Tukielekea upande wa pili, mkurugenzi wa usalama wa taifa mwanamama Cleopatra Gambo akiwa ameongozana na mrembo Anelia Batoni walifika makao makuu ya shirika lao la usalama, ambapo alikwenda moja kwa moja kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa Susan. Mwanamama huyu mara baada ya kufika ndani ya chumba hicho alimfungulia Susan na kumtaka amfuate, ambapo waliongozana moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi yake ili kusudi waweze kufanya mazungumzo na kuachia huru kwa muda. Lakini kwa sasa utafanya kazi na Anelia. Anelia ameshapatiwa kifaa cha mawasiliano na Ashraf. Kwa hivyo kuanzia muda wote ambao kitawashwa na kuonyesha kwamba ni wapi alipo, mnatakiwa kumfuatilia kwa makini sana. Wakati wa mtakuwa mnanipatia taarifa kwa kila hatua ambayo mtakuwa mnaipiga. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa anauliza vile swali Susan. Ameanza kuwa watu sana Ashraf, na kwa sasa kumzuia itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anamtafuta mama yake wapi ambapo amefungwa. Kwa hivyo sasa nataka tumtumie yeye kuweza kumwokoa rais. Kumwokoa rais kivipi tena mkurugenzi? Kwa sababu kama Ashraf atamkamata mheshimiwa rais, lazima atammaliza tu. Lakini mimi sitaki mheshimiwa rais afe. Namtaka akiwa hai ili kusudi kama kuna makosa aliyafanya basi akayatumikie kwa adhabu ya hukumu ya kisheria kabisa mahakamani na sio kuuawa. Kwa sasa maana yake ni kwamba kazi yetu sisi ni kumzuia kutekeleza hayo mauaji dhidi ya mheshimiwa rais. Ndio hivyo Susan. Lakini pia nyinyi mnatakiwa kuhakikisha kwamba anakamilisha kazi ya kumpata mama yake Mariana Amboni. Vinginevyo hamtaweza kabisa kumzuia kufanya kile ambacho anataka. Mtaweza kumzuia kama tu atafanikiwa kumpata mama yake. Hapo naamini kabisa kwamba hata moyo wake utakuwa umetulia. Sawa kiongozi, hakuna shida. Na kuahidi wazi kabisa kwamba sintoruhusu kosa lolote liweze kujirudia tena. Itakuwa ni vizuri sana Susan kama hutaweza kunikera tena. Mama huyo alimaliza mazungumzo hayo mafupi na kuwataka wanawake hao wawili waweze kutoka mwandani haraka sana. Ni kweli kabisa walianza kuondoka, lakini Susan alipofika mlangoni aligeuka na kisha kuuliza swali. Lakini sasa wakati huo wote wewe utakuwa wapi mkurugenzi? Hiyo sio kazi yako Susan kujua ni wapi nitakapokuwa.
Lakini hakikisheni mnanipatia taarifa mapema sana katika kila hatua ambayo mtakuwa mnapiga. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi. Ni kweli kabisa hawakuwa na namna, waliishia kutoa heshima na kisha kutoweka. Safari yao Susan pamoja na Anelia ilikwenda kuishia katika maeneo ya Ubungo ambako kulikuwa na kambi ya siri ya Holy Trinity, kikundi cha siri kabisa ndani ya usalama wa taifa. Lakini sasa wakati wanafika hapo walikuta geti lilikuwa wazi kabisa, hali ambayo ilianza kuwapatia mashaka. Mara baada ya kuingia ndani, hali ilikuwa sio ya kawaida kwa sababu kila kitu kilikuwa kimevurugika sana, na kitu cha ajabu zaidi ni kwamba wenzake wanne na Susan wote walikuwa wameuawa kabisa kwa kupigwa risasi vichwani. Hao kwake walikuwa ni kama familia, walikuwa ni zaidi ya ndugu kabisa, na hilo ambalo lilikuwa limetokea hapo lilikuwa ni jambo ambalo hakuwa amelitegemea kabisa. Susan aliangua kilio kama mtoto mdogo. Vijana wake walikuwa wamekwenda na maji wakiwa wanauguza majeraha yao mara baada ya kuadhibiwa vibaya sana na Ashraf. Alipata hasira kali sana Susan, na alijua moja kwa moja kwamba waliokuwa wamefanya haya yote ndio hao ambao walikuwa wanatafutwa na Ashraf, na rais akiwa ndio kiongozi wao. Alijiapiza kwenye nafsi yake kwamba asingeweza kabisa kumwacha hai mtu yoyote kwa wale ambao walikuwa wamehusika na kuyatenda mauaji haya. Wakiwa katika hiyo huzuni ambayo Anelia alikuwa ameijua sababu yake, kwa sababu alimsikia mheshimiwa wa rais akiwa anazungumza kabisa kutoa ruhusa ya wapelelezi hao watano kuuawa, na ilikuwa ni bahati nzuri tu ya Susan kutokuwepo, kwa sababu kama angekutwa na yeye basi angekufa. Lakini sasa hakutaka kumwambia ukweli kabisa Susan kwamba yeye alikuwa anajua siri, maana wangekosana kwa kutowapatia taarifa hiyo mapema ambayo aliipuuzia. Ndipo sasa alipopokea taarifa kwamba Ubungo kwenye majengo ya soko jipya ilikuwa imeokotwa miili ya kutosha kabisa ya watu ambao hawa walikuwa wameuawa na mtu ambaye alionekana kudhamiria kabisa kutenda unyama kama huo. Mara baada ya kufika huko sasa walishangazwa kweli kweli na hali hiyo, ambapo kuna baadhi ya watu walionekana kwamba walikuwa mateka na baadhi yao walionekana kwamba walikuwa ni wavamiaji. Sasa hawakuelewa kabisa kwamba ni kwa nini hawa watu walionekana kuuliwa kikatili sana namna kama hiyo. Na kibaya ni kwamba watu wa habari walikuwa wameanza kuripoti habari hizo maeneo mbalimbali ya mtandao, jambo ambalo lilizua kelele nyingine tena mtandaoni na likazua hofu kubwa kweli kweli miongoni mwa wakazi wa Dar es Salaam, na huku watu wengine walikuwa wanatishia kabisa kuweza kuhama jiji kwa sababu lilionekana kabisa kukosa usalama wa kutosha. Susan pamoja na Anelia walitoka katika eneo hilo na huku walikuwa wamechoka sana. Miili ilikuwa imetapakaa kila sehemu. Lakini kibaya zaidi, Susan hata yeye alikuwa amewapoteza watu wake wa karibu na watu wa muhimu sana katika maisha yake. Kwa sasa akamtaka Anelia wakalewe usiku huo kwenye klabu yoyote ile ambayo ilikuwa imechangamka kidogo. Kwa sasa ni kweli kabisa walikwenda kujiremba kwenye moja kati ya hoteli kubwa na kisha walitoka, maana hakutaka kabisa kukaa kwenye ile ngome yao ya siri, na huku alikuwa anaiona miili ya wenzake ambayo ilikuwa imehifadhiwa sehemu salama. Ilikuwa inamfanya atokwe na machozi kila wakati. Susan pamoja na Anelia walichagua kwenda The Lab Bar ambayo hii iko Mbezi Beach, kwamba hiyo ndio sehemu ya kwenda wakati huo wakiwa wamependeza sana. Warembo hawa walinunua vinywaji vya bei ghali mno na kuanza kuvinywa kwa pupa na hasira kubwa sana, na kila mtu alikuwa na machungu sana katika nafsi yake kulingana na yale magumu ambayo yalikuwa yamepita katika maisha yao, huku Susan akijichanganya na kuanza kuimba mziki mbele za watu wengi. Urembo wake Susan uliyavutia macho ya mafisi wengi kweli kweli, ambapo mwanaume mmoja ambaye alikuwa na tatu za kutosha katika mwili wake alimsogelea na kisha kumkamatia kwa nyuma na kuanza kucheza naye kwa mbwembwe kweli kweli. Mwanaume huyo aliipata hiyo bahati bila shida, lakini alikuja kukosea sehemu moja tu. Ilikuwa ni mara baada ya kuanza kuitaonya mikono yake na kuanza kuzishika sehemu nyeti za mwanamke huyo. Alipigwa na kiwiko cha mkono ambacho kilimpasua pua yake. Hali hiyo iliwakaribisha wenzake ambao hawa alikuwa amekuja nao, wakataka kuanza kumshambulia Susan ambaye alikuwa ameanza kuzidiwa na pombe kali sana kichwani, na huku Anelia Barton naye alikuwa anasogelea karibu na eneo hilo. Susan alimpiga mwanaume mmoja ngumi mbaya sana ya shingoni na akazima pale pale, lakini alikuwa amelewa sana, kwa hivyo hakuweza kuhimili kabisa hali hiyo, hususan mara baada ya kupigwa na chupa ya kichwa. Aliumba na kuegamia kiti kimoja ambacho kilikuwa kwenye mti na akatulia pale pale, na huku alikuwa anazungumza kwa mbali sana.
Mwanaume yule ambaye alikuwa ameumizwa aliona ile ndio ilikuwa ni nafasi yake pekee kulipiza kisasi. Kwa hivyo sasa alipasua chupa na kwenda nayo kwa nguvu sana, na huku alikuwa ameielekezea katika sura ya Susan ili kusudi apate kuiharibu kabisa, lakini mkono wake ulidakwa kwa nguvu sana na kuvunjwa. Wakati anapiga makelele, alizamishwa kisu kwenye koromeo na Anelia, ambacho hiki alikitoa kwenye taiti yake ambayo ilikuwa inaonekana kwa mbali kutokana na mpasuo ambao ulikuwepo katika nguo yake. Hali hiyo iliwashangaza kwelikweli watu wengi na kuwafanya watu waanze kupiga kelele, na huku wengine ambao walikuwa pamoja na yule bwana wakitaka kuanza kumfuata Anelia. Mwanaume ambaye alikuwa mbele wakati anamsogelea alikutana na risasi ya kichwa na kudondoka pale pale. Risasi hiyo ndiyo iliyoanza kumtoa mbio kila mtu kwenda sehemu ya kunusuru maisha yake. Anelia alimbeba Susan na kisha kuchukua maji ya baridi sana ambayo yalikuwa yametelekezwa na wahudumu pale, na kisha alielekea kwenye ofisi za sehemu hiyo ambapo alihitaji mkanda wa kamera ambao huo ulikuwa umerekodi matukio yote kupitia kamera za usalama. Akiwa na bastora mkononi mwake akaupasua kabisa huo mkanda na kisha aliondoka na Susan katika eneo hilo kwa kulitoa gari kwa kasi sana mara baada ya kumpandisha Susan kwenye gari hilo. Anelia alipofika hotelini alimmwagia maji Susan ambaye huyu alishtuka sana. Akampiga kibao kikali kweli kweli mpaka pombe yote ilimtoka kichwani. Hapo ndipo sasa aliposhangaa kwamba ni kwa namna gani walifika hapo hotelini wakati mara ya mwisho alikuwa ameelekea baa. Ikabidi sasa Anelia amsimulie kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Unasema kwamba nilikuwa nimeelewa sana kiasi kwamba mtu alikuwa anataka kuniua na mimi sikuwa najua. Sikuwa napaswa kabisa kufikia hatua kama hii. Alikuwa anazungumza pale Susan. Lakini huu sio muda wa kujilaumu kabisa Susan. Ni muda wa kuangalia namna gani tunakwenda kulimaliza hili jambo. Hivi Anelia, lile dubwana ulikutana nalo vipi? Unamaanisha kwamba Ashraf ama? Ndiyo, ulikutana naye vipi? Kusema kweli kabisa ni story ndefu kidogo Susan, kwa sababu nashindwa kabisa hata naizungumze vipi. Maana yake ndiye ambaye aliniingiza katika mtego. Lakini ni kwamba wakati namfuatilia nilikuja kugundua siku moja kwamba alikuwa na mkutano wa kibiashara na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambao walikuwa wametokea ndani ya falme za Kiarabu, na walikuwa wanakutana kwenye moja kati ya makasino makubwa sana kule Masaki. Kwa hivyo sasa ikanilazimu niwahi katika eneo lile ili kusudi niweze kukutana naye. Mara baada ya kufika kule nikajitahidi sana kumuinda mpaka nilipoingia kwenye anga zake. Ni mwanaume mmoja shababi na mstaarabu sana. Ungehisi hana hatia yoyote ile katika maisha yake. Nilimchoma na chupa ya pombe katika mkono wake na huku nikisema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, ambapo alianza kuvuja damu. Na wakati namuomba msamaha nilimwomba na huku nilikuwa namtibu, kwa sababu mimi pia ni daktari mwenyewe. Jambo ambalo lilikuja kunishangaza ni kwamba hata hakubisha, na pale ndipo nilipogeuzwa fala, kwa sababu isingewezekana kabisa mtu kama yule ambaye alikuwa anatafutwa sana namna kama ile kukubali kirahisi kama vile. Nilimpeleka kwenye hoteli ambako nilichukua chumba na kuanza kumtibia jeraha, ambapo mara baada pale tukajikuta tunaangukia kitandani na kufanya mapenzi ambayo kusema kweli kabisa nilikuwa sijawahi kabisa kuyapata popote pale. Na ule ndio ulikuwa ni mwanzo wetu. Na mara baada ya kuzoeana ndipo sasa alipoanza kuniingiza katika magenge yake ambayo nilikuwa naamini kabisa ni kweli, na kumbe kila kitu alikuwa amekitengeneza yeye. Alikuwa anazungumza pale Anelia. Basi mpaka hapo kusema kweli kabisa ulidanganywa sana rafiki yangu. Kwani na wewe ukatokea kumpenda kweli ama? Kusema kweli kabisa Susan, hakuna mwanamke yoyote ambaye hawezi kumpenda mwanaume wa vile. Hata wewe na uhakika kabisa kwamba unampenda. Natamani sana ningepata nafasi kama yako ya kuwa naye karibu kitandani, lakini huenda bado nafasi ya kumpata tena unayo eh? Alinipatia onyo kwamba ataniua kama tu ataniona ninapita kwenye njia zake tena. Naamini kabisa kwamba atakuwa amekusamehe, na ndio maana amekubali kukupatia hata kifaa cha mawasiliano. Haijalishi atakuwa na nani, lakini kama unampenda basi pambania penzi lako. Susan alikuwa anazungumza vile kumpatia ushauri mwenzake Anelia, ambapo alikubatiana vizuri na kwenda kulala, kwa sababu ulikuwa umebakia muda mchache sana asubuhi ifike, na walikuwa na kazi nzito sana mbele yao. Asubuhi ilipofika, taifa liliamshwa na taarifa nyingine za kutisha kweli kweli. Anelia Batoni alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kuamka. Kwa sasa akamwamsha mwenzake Susan ili kusudi aweze kujionea matukio hayo ambayo yalikuwa yanaendelea. Mwanamke huyo mara baada ya kuangalia kwenye simu yake, mwili wake ulimsisimka sana. Watu walikuwa wamekatwa katwa vibaya mno kiasi kwamba ilikuwa inahitaji moyo wa ziada kuweza kuziangalia picha hizo mara mbili mbili, na huku ukiwa umefumba macho yako yote mawili kwa ufasaha kabisa, kwa sababu kusema kweli kabisa picha zilikuwa zinatisha sana. Jamani, sasa inakuwa vipi matukio ya kutisha kama haya yanakwenda live kabisa katika mtandao? Ni kwamba polisi walichelewa sana kufika kwenye eneo la tukio ama? Nafikiri anachofanya ni kwamba anapotekeleza mauaji anawapigia kwanza simu waandishi wa habari, ndipo anafuata polisi. Kwa sasa polisi hata kama watafika pale wanakuta tayari tukio limeshafanyika na waandishi wa habari tayari wameshachukua picha pamoja na taarifa. Kusema ukweli kabisa, hili sio jambo zuri kabisa. Hapa ni kuwaongezea tu wananchi hofu kubwa sana na kuwafanya waone serikali haifanyi lolote lile kuwalinda. Na huo ndio ukweli wenyewe. Hivyo unahisi serikali inafanya jitihada zozote, Susan, zaidi ya kila mtu kuangalia tumbo lake tu basi? Ninaamini kabisa kwamba haya yote bosi anayajua vizuri kabisa kwamba yanatokea ama yatatokea, kila kitu anajua. Lakini sasa unahisi ni kwa nini amejiweka kando kama vile hajui chochote ambacho kinaendelea? Ni kwa sababu anataka yatokee na kisha yaishe moja kwa moja. Nafikiri kwamba leo tunaweza kufika mwisho kabisa wa haya mauaji. Ni kweli kabisa, wacha tuombee iwe hivyo. Susan pamoja na mwenzake Anelia walikuwa wanaongeleshana tu hivyo, na huku walikuwa wanasikitika kweli kweli. Mauaji ambayo yalikuwa yametokea ndani ya kampuni ya We Are Brothers yalikuwa sio mauaji ya kawaida. Huenda mauaji tu peke yake yangetosha, lakini kitu cha ajabu zaidi ni kwamba ndani ya kampuni hiyo ulikutwa mwili wa katibu mkuu kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa anajulikana sana nchini kwa sababu alikuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilizua taharuki kubwa sana kwa watu, na watu walikuwa wanaanza kupaza sauti kutaka kujua uhusika wa kiongozi huyo mkubwa wa serikali ulikuwa ni upi mpaka ameuawa. Lakini sasa hakukuwa na mtu yoyote wa kuwajibu watu hao. Wakati huo walikuwa wanatakiwa kujibizana wenyewe tu kwa wenyewe katika vijiwe vya kahawa pamoja na vijiwe vya kamari, ambako taarifa hiyo ndiyo iligeuka kuwa habari kubwa sana na ilichukua umakini wa watu wengi kweli kweli. Tukielekea sasa upande wa pili, tunafika katika kisiwa cha Mbudya nje kidogo ya Dar es Salaam. Ndani ya kisiwa hicho safi kabisa cha Mbudya, kwenye hoteli moja binafsi ya kifahari sana, ndiko anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tobias Maalim. Hiyo ilikuwa ni hoteli yake binafsi mwenyewe ambayo alikuwa anaitumia kupumzika akichoka na kazi ama hata akijisikia kutokuwa sawa. Na siku hiyo alikuwa anahitaji kuitumia hiyo hoteli kummaliza kijana ambaye huyu aliibuka na kudai kwamba alionewa miaka kadhaa iliyokuwa imepita, kiasi kwamba alikuwa anahitaji kummaliza hata yeye kwa kumchafua kwa wananchi wake ambao alikuwa anawaongoza. Taarifa za kuvamiwa kwa kampuni yake ya We Are Brothers zilimfikia vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, hali ambayo ilipelekea kuchukizwa kweli kweli na taarifa hiyo. Asubuhi hii ya siku ya leo, akiwa mwenye hasira kali, alielekea ndani ya chumba ambacho alikuwa amehifadhiwa Brigadia Jenerali Mariana Amboni, ambaye ndiyo mama yake na Bwana Ashraf sawasawa. Mimi sijawahi kabisa kuwa karibu na familia yangu. Naweza kusema kwamba kwa sababu ya ujuaji mkubwa wa yule mwanamke ndio umenifanya nionekane kama nimeitelekeza familia yangu. Unaweza kunipatia somo kidogo ni kitu gani hasa ambacho kinafanya mtu anakuwa kikang'anizi sana kama hivyo? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza vile swali, na huku macho yake alikuwa mekundu kweli kweli, na wakati huo alikuwa anaizima TV ambayo ilikuwa mbele ya mama huyo, na ndiyo alikuwa anaitumia kuangalizia habari, na huku alikuwa amefungwa vizuri kabisa.
Watu wengi wanakuwa hivyo pale ambapo wanahisi kudhulumiwa haki zao za msingi. Unajua binadamu wote huwa wanazaliwa wakiwa na roho nzuri kabisa, lakini hizi roho mbaya huwa wanazikuta tu duniani, hususan pale ambapo wanakutana na watu kama wewe ambao mnahisi kabisa kwamba mnaweza kufanya jambo lolote na kwa muda wowote ambao nyinyi mnajisikia. Alikuwa anazungumza vile Mariana Amboni. Mimi kama rais wa hii nchi unahisi kwamba sina haki ya kufanya kile ambacho najisikia? Kuna marais wengi sana wamepita hapa Tobias kabla yako wewe, na kuna ambao watakuja kabla yako pia. Unahisi kama kila rais angekuwa anafanya kile ambacho anajisikia, nchi ingekuwa wapi sasa hivi hii Tobias? Alikuwa anauliza pale swali Mariana Amboni. Mheshimiwa Rais alicheka kicheko kikubwa kwanza na kisha alizungumza. Kwa sasa umegeuka kuwa mwalimu na kuanza kunipatia somo mimi Mariana, si ndo manake? Lakini umekuja mwenyewe katika chumba changu kutaka kufundishwa. Na tena kama ningekuwa mkuu wa majeshi wa hili taifa, ningekuwa nimeshakupindua muda mrefu sana madarakani, kwa sababu siwezi kabisa kuwa na kiongozi mpuuzi na mjinga kama wewe. Angalia sana mdomo wako wewe mwanamke, usije ukanifanya nikaamuru vijana wakakubaka sasa hivi. Ni rahisi sana kuzungumza kile ambacho najisikia Tobias, lakini nakushauri tu kwamba huu muda ulikuwa unatakiwa kujali kuhusu uhai wako kwanza. Mpaka sasa wananchi wataanza kujua kwamba uliwapatia maneno ya uongo. Je, wakijua kuhusu huu uchafu wote ambao unaofanya Tobias, unahisi ni nani atakuamini tena kama rais wa nchi? Kila mwananchi atakuwa anatamani wewe ufe tu ama upewe hukumu nzito mahakamani, jambo ambalo limethibitisha kwamba lazima kuna mambo ambayo utakuwa unahusika nyuma yako, ni pamoja na kupatikana kwa huo mwili wa katibu mkuu kiongozi akiwa amekufa ndani ya kampuni ambayo haijulikani kabisa na kampuni ya nani. Hivyo nahisi kwamba hiyo kashfa unaweza kuirekebisha kwa maneno yako tu, kwa sababu unaamini kwamba wananchi ni wajinga sana Tobias. Wananchi sio wapuuzi kabisa Tobias, kama ambavyo naamini wewe. Ni kwa vile tu wengi wamekosa nguvu, lakini wananchi wako makini sana Tobias. Kwa sasa maneno yako yote wewe mwanamke ni kwa sababu unaamini kwamba mtoto wako anaweza kunifikia mimi na kunimaliza, si ndio manake? Kosa ambalo litakuja kuyachukua maisha yako Tobias ni kosa la kuniteka mimi tu basi. Uliponiteka tu mimi ndio ulitangaza vita na mtoto wangu, tena vita ya hadharani kabisa. Kwa hivyo hata iwe vipi, lazima hawezi kabisa kukuacha. Ni mara mia kama utajisalimisha wewe mwenyewe kwa vyombo vya usalama ukafungwe katika sehemu ya siri kabisa ambayo hawezi kabisa kukupata. Lakini kuendelea kushangaa shangaa mpaka sasa, unajiwekea nafasi ndogo sana ya kuishi. Na ukumbuke wazi kabisa kwamba mtu ambaye alitakiwa kukulinda wewe ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, ambaye mpaka dakika hii yuko katika upande wa Ashraf. Sasa unajua itakuwa vipi kama mkurugenzi wa usalama wa taifa yuko katika upande wa Ashraf? Basi hata mkuu wa majeshi hatakuwa na la kufanya, kwa sababu dada ana siri zake nyingi sana. Kwa hivyo anaogopa kama akionyesha kukuunga we mkono, basi siri zake zitawekwa wazi. Kwa hivyo sasa katika hili jambo uko wewe kama wewe, hauna msaada wowote ule. Alikuwa anazungumza pale Mariana Amboni. Mheshimiwa Rais maneno hayo kusema kweli kabisa yalimwingia sana, lakini akajifanya kama vile alikuwa anaichukulia poa. Nataka nikuhakikishia kabisa juu ya hili Mariana. Huyu mtoto wako namuua leo mbele ya macho yako mwenyewe kabisa, na kisha na kwenda kumuua dada yako Cleopatra Gambo, na kama mkuu wa majeshi ni kweli kabisa atakuwa ni msaliti, basi na yeye nitamfanyia jambo baya sana, kuanzia yeye pamoja na familia yake yote. Ni vizuri kama utafanya haraka sana Tobias, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba huwezi kumaliza usiku wa leo. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Mheshimiwa Rais alicheka tu na kisha alitoka mara baada ya kuona vitisho vilikuwa vinazidi. Mara baada ya kufika nje, Mheshimiwa Rais alitoa simu yake na kisha alimpigia mkurugenzi wa usalama wa taifa, lakini sauti tamu ya mtoto wa kike kwenye simu yake ilimwambia kwamba haujawahi kabisa kuwepo na namba kama hiyo, aangalie vizuri na kisha apige tena. Mheshimiwa Rais alitafuta namba ya mkuu wa majeshi na kisha kuipiga, Lakini taarifa aliyoipata ni kwamba nambari hiyo haikuwa inapatikana kwa muda huo. Kwa hivyo muhusika angetumiwa ujumbe wa kutafutwa wakati ambao angekuwa hewani. Mheshimiwa Rais alichukia sana vijana ambao alikuwa amewaweka yeye mwenyewe katika madaraka na kuhakikisha anawalipa mshahara na kuwalisha chakula. Eti walikuwa na mkataa wakati ambao alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa anawahitaji sana. Lakini katika moyo wake alikuwa anaamini kwamba kijana mmoja hawezi kumsumbua. Japo alikuwa na kinyongo kwamba atakaporejea Ikulu basi atawanyosha sana wote ambao walikuwa hawapo katika upande wake. Mtumie ujumbe kwenye namba ambayo mama yake alimpigia nayo. Mwambie kwamba anahitajika hapa leo mapema sana. Mtumie taarifa za mahali tulipo pia ili kusudi aje nimuone kwa macho yangu mwenyewe. Ethani, nahitaji huyu kijana wakati anafika kwangu asiwe na mguu wake mmoja. Alafu akifika kwangu nataka mama yake apigwe risasi 5 katika miguu yake ili kusudi apate uchungu. Na kisha nitamuua mimi mwenyewe Ashraf, na huko mama yake akiwa anaona. Mara baada ya hapo sasa tunawamaliza wote na kisha tunarejea Ikulu ambapo nitahitaji usimamie kila kitu kutengeneza propaganda mpya ambayo itanitoa katika hii kashfa mbaya. Na mkuu wa majeshi pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa nitawahitaji katika mikono yangu leo usiku kabla kesho haijafika. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile maneno mazito kweli kweli kumwelekezea Ethan Kamau, na huku alikuwa anapitiliza kwenye chumba kimoja cha kifahari sana ambako huko kulikuwa na wanawake wazuri kweli kweli wakiwa uchi wa mnyama na walikuwa maalumu kwa ajili yake tu anamsubiria. Rais huyu alikuwa ni mshenzi kweli kweli. Ngono ilikuwa ni sehemu ya majivuno yake ya kutekeleza huo ushenzi wake. Tukirejea sasa upande wa pili huko Dar es Salaam, Tanzania, Bwana Ashraf sawasawa hatimaye sasa alikuwa amekamilisha kile ambacho kilikuwa kimempeleka kwenye ile kampuni. Kwa hivyo sasa wakati ambapo alikuwa nyumbani kwake Mbezi Mwisho, ambako alikuwa ameuhifadhi mwili wa msaidizi wake Reusi vizuri kabisa, na wakati huu alikuwa ndani ya chumba chake tu. Saa yake ya ukutani ilikuwa nasoma kwamba ilikuwa ni saa 2 za usiku, na huo ndio ulikuwa unatakiwa kuwa ni usiku wa malipo ya mateso yote ambayo alikuwa ameyapitia mwanaume huyo. Ashrafu alikuwa na uchungu mkubwa kweli kweli katika moyo wake ambao alikuwa anaishi nao kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ndani ya chumba ambacho alikuwepo Ashrafu kulikuwa na picha nyingi kweli kweli za familia yake pamoja na yeye mwenyewe wakati akiwa mtoto mdogo. Kaka yake wa kufikia yani Robert ndio kwanza alikuwa anakutana naye kwa mara nyingine tena baada ya kupita miaka 20, lakini sasa hakufanikiwa kabisa hata kuzungumza naye, akawa ameuawa vibaya sana na Bwana Justin. Hata mpenzi wake Ariana pia aliuawa mbele ya macho yake kabisa, na huku alikuwa anaona, na akawa ameshindwa kabisa hata kumsaidia. Ashrafu aliziangalia hizo picha zote kwa uchungu sana. Zilikuwa ni picha zilizokuwa zinamkumbusha mbali sana kila pale ambapo alikuwa anaziona, lakini hakuwa tayari kuendelea kuumia tena. Usiku huo ulitakiwa kuwa usiku wa mwisho kabisa wa yeye kuyapitia hayo maumivu makali ya kinyongo ambacho alikuwa ameishi nacho kwa miaka zaidi ya 20. Kwa hivyo sasa alikuwa anatakiwa kwenda kuukata mzizi wa fitina. Ashrafu alikuwa anajua kabisa kwamba ingekuwa ni kazi ngumu kwelikweli kuikamilisha kazi yake ambayo huenda ilikuwa inaweza hata kuyabeba maisha yake yote. Lakini sasa uwepo wa mama yake kule ambaye ndiye alimlea miaka yote ilikuwa ni sababu ya kumfanya asijiulize hata mara mbili mbili kwenda huko, kwa sababu ilikuwa ni lazima kwenda ili kusudi kumwokoa mama yake. Rasmi kabisa Ashraf alijiandaa kwa kuvaa nguo za kazi. Alivaa traki moja nzito pamoja na raba ambayo hii ilikuwa ni ngumu sana, ilitosha vizuri kabisa katika mguu wake. Na juu alivaa vesti ambayo hii ilisindikizwa na hudi moja kubwa ambayo ilikuwa inamfunika vyema kabisa. Na ndani ya hiyo hudi alikuwa amevaa mkanda ambao huu aliutumia kupachika bastora tatu pamoja na visu viwili. Vilikuwa ni visu hatari sana ambavyo hivi mara nyingi huwa vinatumiwa sana na wauaji wakubwa, kwa sababu kikipita mara moja tu katika mwili wako basi unakuwa ushasahaulika katika dunia. Ashrafu alikuwa anataka kulifunga boksi pia ambalo hili lilikuwa na silaha ndani yake, lakini kuna kitu alikiona. Ilikuwa ni sheni ambayo ilikuwa na kisu mbele. Sheni hiyo alipewa kama zawadi wakati anaondoka ndani ya msitu wa Kongo. Kwa sasa alitakiwa kuitumia zawadi hiyo usiku huo, na akawa ameiongeza katika listi ya silaha zake. Gari aina ya jipu ndiyo aliitumia usiku huo Ashraf, Na wakati anatoka nyumbani kwake aliwasha kifaa chake cha mawasiliano ambacho kilisaidia sana Anelia pamoja na Susan kuweza kujua mahali ambapo alikuwepo mwanaume huyo na kutoa taarifa moja kwa moja kwa mkurugenzi ambaye naye pia alisema kwamba alikuwa anahitaji taarifa hiyo mapema sana. Walikuja kushtukia jambo hilo wakati Bwana Ashraf akiwa amefika White Sand Hotel. Hudi yake ilikuwa imemfunika kabisa kichwa ili kusudi asijulikane, kwa sababu alikuwa anatafutwa sana. Kwa hivyo kujionyesha ingekuwa ni hatari sana katika upande wake. Mara baada ya kufika kwenye hoteli hiyo, alipaki gari yake sehemu ambayo aliona kulikuwa na gari nyingine zilikuwa zimepakiwa, na kisha alikwenda getini ambapo mlinzi alikuwa anataka kumzuia. Lakini mbele ya pesa kila kitu kinakuwa ni kirahisi mno. Alimpatia bunda la pesa za kutosha kabisa huyo mlinzi na kisha kumwambia kwamba alikuwa anataka boti ya kwenda kisiwani Mbudya muda huo huo, na alikuwa anahitaji kwenda na mtu mmoja tu basi. Mlinzi ni kweli kabisa aliona kwamba hili dili alikuwa amelipata. Kwa hivyo sasa alichangamkia hilo dili haraka sana, ambapo alitafutwa kijana mmoja kwa ajili ya kumpeleka Ashraf huko Mbudya, na kazi ikawa ni rahisi sana kiasi kama hicho. Hakutaka kabisa kushushwa katika eneo ambalo alikuwa anashukia watu wengi wanapokwenda kutembelea katika kisiwa hicho, hususan katika majira ya mchana, bali alikuwa anataka kushukia pembeni kabisa katika bahari. Kwa hivyo sasa zoezi hilo lilikamilika kwa muda mfupi sana, na ndani ya dakika 25 wote walikuwa wamefika Mbudya. Ashraf alimsihi sana kijana huyo amsubiri hapo bila kujalisha atatumia muda gani kutoka huku ambako alikuwa anaelekea, na alisema kwamba atamlipa pesa nyingi sana kama atamsubiria. Kijana huyo kwake kusubiria haikuwa ni shida, pesa ndiyo ilikuwa anazungumza. Kwa hivyo sasa akajilaza ndani ya boti kutafuta. Kwa hivyo sasa akajilaza ndani ya boti. Hakutaka kabisa kujua huyo mtu alikwenda kufanya kitu gani ndani ya eneo hilo. Yeye aliweka tu headphone zake kichwani na aliendelea kupata burudani safi kabisa ya muziki, asijue kabisa kwamba katika eneo hilo kulikuwa kuna kwenda kuchafuka kwa damu. Kisiwa cha Mbudya ni moja kati ya vivutio bora sana vya utalii hapa Tanzania, na ni ndoto ya watu wengi kwelikweli, hasa wanaofika Dar es Salaam kuweza kufika Mbudya pia, kutokana na kwamba kulikuwa ni kuzuri sana. Hata mandhari yake na upepo mwanana pia wa bahari vilikuwa ni vizuri na kufanya kuwa ni moja kati ya sehemu bora sana kupumzika. Lakini kisiwa hiki cha amani kabisa usiku wa leo kilikuwa kinatakiwa kugeuka kuwa ni kisiwa cha damu. Ashraf aliona kwamba kulikuwa na sehemu ya watu kupumzika na kulikuwa na wanaume wawili katika eneo hilo, na huku walikuwa na suti zao. Alitoa bastora mbili na kisha kusogelea katika eneo hilo ambapo mlinzi mmoja alisimama na kisha kutaka kumhoji, lakini aliishia kupigwa risasi ya kichwa, na hata mwenzake alipotaka kumshambulia naye alipigwa risasi ya mguu pamoja na mkono, hata bastora ikamponyoka kwenye mkono wake. Bosi wenu yuko wapi? Mimi sijui, alikuwa anajibu vile huyu mwanaume, lakini sasa aliishia kupigwa risasi nyingine kwenye mbavu na ikamlazimu kusema ukweli. Bosi yupo kule, mtembea uelekeo wa mashariki kwa dakika kama 5 hivi, utaona kuna nyumba ya kisasa. Sio nyumba ambayo imejengwa, bali ni nyumba ambayo imenunuliwa kwa kutengenezwa kisasa na kuja kusimikwa hapa. Humo ndimo kuna kila kitu na walinzi utakutana nao huko. Mwanaume huyo mara baada ya kupigwa risasi aliona azungumze ukweli kabisa, kwa sababu aliona ni bora kuzungumza ukweli kuliko kufa. Uoto wa asili ulikuwa unampatia hali ya kutembea bila kuonekana na mtu yoyote ule Bwana Ashraf. Na ni kweli kabisa, mara baada ya kutembea kwa muda wa dakika kama 5 alifanikiwa kuona kulikuwa na mwanga umezunguka sehemu na kupafanya papendeze sana. Mheshimiwa Rais alikuwa anatumia pesa za serikali vile ambavyo alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa ameagiza hili jumba ambalo lilikuwa linahamishika na kuliweka kama hoteli binafsi kabisa hapa kisiwani. Ulinzi ulikuwa ni wa kutosha sana ndani ya eneo hilo, hali ambayo ilimtaka Ashraf kuwa makini sana ili kusudi aweze kumaliza kazi yake salama. Mbele yake kidogo kulikuwa na kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa kwa kutumia miti na kuezekwa kwa nyasi. Aliona kulikuwa na wanaume walikuwa wanacheza karata na kubishana kwa sauti ya chini. Hakuwapakia poda wanaume wale, aliwachinja vibaya sana. Na mbele yake ndipo ulikuwa ni mlango wa kuingilia ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa limejengwa vizuri kabisa na kuwa hoteli binafsi. Katika mlango walikuwa wamesimama wanaume wawili na huku walikuwa na silaha katika mikono yao. Lakini kile ambacho alifanya Ashrafu ilikuwa ni kurusha kisu kimoja kwa nguvu sana, ambacho kilikwenda kukita sehemu ya moyo wa mwanaume mmoja, na wakati anashuka chini akajirusha kwa sarakasi na kutoa karibu kabisa na eneo hilo ambapo mwanaume mmoja alikuwa anaikoki silaha yake, lakini mpaka silaha yake inakuwa sawa, cheni ilikuwa imeshazungushwa katika shingo yake na kukatwa vibaya mno, akawa ameshapoteza maisha. Na ni rasmi kabisa Ashrafu alikuwa anatia mguu wake ndani ya eneo hilo ambalo alikuwa anategemea kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Tobias Maalim. Mara baada ya kuingia ndani, Bwana Ashraf ni kama vile alikuwa anategemewa kufika hapo, kwa sababu alikutana na wanaume watano wakiwa wanamsubiria kwa hamu kubwa sana. Mleteni hapa haraka sana, ilisikika kauli ya mwanaume mmoja ambaye huyu alizungumza kama alikuwa anaagiza mtu achukue nyanya sokoni. Mwanaume mmoja alikimbia kwa nguvu na kumvaa Ashrafu, lakini sasa Ashrafu aliachia mchanga ambao huu alikuwa ameuhifadhi kwenye mkono wake. Mchanga huo ulitoa kwenye macho ya huyu mlinzi na akapoteza mwelekeo. Kwa hivyo sasa alifika vibaya sana. Alipokelewa na Ashrafu mwenyewe na kupigwa visu vingi kwelikweli kifuani kwa kutumia kile kisu ambacho Ashrafu alikuwa amemuulia mwenzake kule mlangoni. Hakukuwa na muda wa kusubiria, wote walimvaa Ashrafu kwa nguvu sana. Ulipigwa mkono wa kiume kwelikweli. Lakini sasa haikuwa ni siku ya bahati kabisa kwao walinzi hao wote, kwa sababu walikuwa wanapigana na huyo mtu katika siku mbaya sana kwake. Ile cheni ambayo Ashraf alikuwa nayo ilikuwa inarushwa kwa nguvu sana kupishanisha na kisu ambacho hiki kilikwenda kutoa kwenye mguu wa mmoja na kisha kukosa balance. Mguu ulivutwa na kuzamishwa kisu kwenye paja lake na kisha kikavutwa kwa nguvu mpaka kwenye goti na ukawa umeshanika hovyo hovyo kabisa, na kisha ilirushwa ngumi ya kifuani. Mlinzi huyo alikohoa mara moja tu na kudondoka chini kabisa, na kisha buti likafuatia kwenye kichwa chake. Kichwa chake hakikuwa kinafaa tena hata kuweza kukitazama, na wakati ule kuna mwanaume mmoja alikuwa nyuma yake, alikuwa anakuja kwa kujiviringisha ili kusudi kumvamia Ashraf. Ashraf alipiga magoti na huyo mtu akampita kwa juu, lakini wakati anatua chini utumbo wake ulikuwa nje. Ashraf kipindi akiwa anabonyea na kupiga magoti chini, visu vyake alikuwa amevinyanyua juu kuvitega. Kwa hivyo sasa huyo mlinzi alipokuwa anampita kwa juu, alikutanishwa na hivyo visu. Sasa walinzi waliokuwa wamebakia hapa walikuwa ni wawili tu basi. Ilipigwa mitama mikali kweli kweli kutoka kwa walinzi hao wawili, ambapo mtama mmoja ulifanikiwa kumpata Ashraf ambaye huyo wakati anadondoka chini aliachia kisu kimoja na kudunda kwa mguu mmoja kurejea tena, na kile kisu kilikwenda kutoa kwenye tumbo la huyo mlinzi mmoja. Alimpita kwa kasi sana na kisha kusimama nyuma yake, na huku mwanaume yule alikuwa anabaki ameshikilia shingo yake. Haikuwa inafaa tena hata kutazamika. Kwa hivyo sasa mlinzi mmoja ndiye ambaye alikuwa amebaki, na huku alikuwa anakuja kwa kasi naye ili kusudi kumwahi Ashraf kabla hajageuka. Lakini sasa wakati huyo mlinzi anakaribia kufika, Ashraf aligeuka haraka sana na kisha kumpiga risasi tatu za kichwa, na alikuwa ametumia bastola yake moja ambayo hii ilikuwa imebakia kwenye mkanda wake, na habari yake mlinzi huyu ilikuwa imeishia hapo. Aliwasachi wote na kukuta walikuwa na bastola kadhaa, ambapo alichukua risasi tu basi na kuzipachika kwake, na kisha akawa anazidi kuzama ndani zaidi. Lakini pia huku kwa nje ufukweni walionekana Anelia Batoni pamoja na Suzani. Walikuwa wanakaribia kufika pale ili kusudi kumwahi Ashraf. Ashraf aliingia katika sehemu moja ambapo kulikuwa na uwanja mpana sana, na sehemu hiyo alikuwa ameingia bila kuwa na mahesabu, kwa sababu alipofika tu hapo alizungukwa na walinzi 10 na wote walikuwa wamemweka chini ya ulinzi. Mlinzi mmoja alikuwa anataka kumpiga risasi, lakini yeye ndiye alipigwa risasi ya kichwa na mtu ambaye huyu alionekana alikuwa anatokea pembeni yake. Aliyekuwa anatokea hapa pembeni alikuwa ni Ethan Kamau. Alikuwa pamoja na vijana wake 6 ambao hawa alitoka nao nje ya nchi, mmoja akiwa amemshika mama yake Ashraf, na rais alikuwa karibu kabisa na yeye, na huku alikuwa ndani ya suti yake nadhifu kabisa. Bwana mdogo, unakwenda kuwa na mwisho mbaya sana. Utavumilia kumwona mama yako mlezi akifa mbele yako, bwana mdogo? Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile kwa majivuno makali sana. Hivi ni kweli kabisa rais, wewe ndiye ambaye ulikuwa nyuma ya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika tangu miaka 20 iliyopita? Alikuwa anauliza vile swali Ashraf. Mheshimiwa Rais Tobias Maalim alisheka sana na kisha akazungumza.
Umechelewa sana kujua eh? Basi hii dunia inawahitaji watu wenye akili nyingi sana kijana wangu. Na hao watu ndio wanaweza kuishi vizuri kabisa katika hii dunia. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba watu wengi wenye akili katika hii dunia hawajulikani kabisa, kwa sababu wanaishi kama vivuli tu. Ni kwa nini ulifanya haya yote Mheshimiwa Rais? Alikuwa anauliza vile swali ya Ashraf kwa sauti kali kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Mheshimiwa Rais. Nilifanya haya yote kwa sababu baba yako Mzee Dominic Sawasawa alikuwa anakwenda kwa maarufu hapa nchini kuliko mimi. Kila kitu alikuwa ni yeye tu basi. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima nimuue ili kusudi nibaki mimi kuwa ndio maarufu. Ni jambo la kutisha sana ndani ya nchi anapokuwepo mtu mwenye nguvu kuliko kiongozi mkuu wa hiyo nchi. Na hiyo hali ndiyo ilikuwa inakwenda kutokea kwa baba yako Mzee Dominic Sawasawa. Lakini mimi sikuwa tayari kabisa kuona na ruhusu hali kama hiyo iweze kutokea katika wakati wangu, kwa sababu ingekuja kuniletea matatizo mimi mwenyewe baadaye. Ningeweza kumuua tu peke yake na mchezo ukawa umeisha. Lakini sasa nilijua kwamba kuacha mtu hata mmoja katika familia yake kunaweza kuja kuzalisha visasi baadaye, na ndio maana nikaamua kuwapoteza wote, familia nzima. Lakini kwa bahati mbaya sana wewe uliishi, na leo huwezi kabisa kuishi kwa mara nyingine tena. Nitakumaliza kwa mkono wangu mimi mwenyewe, wewe pamoja na mama yako. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Rais alikuwa anazungumza bila kuwa na wasiwasi kabisa. Ethan Kamau alikuwepo na vijana wake wa kazi. Kwa sasa huo mlima aliamini kabisa kwamba Ashrafu hawezi kabisa kupanda. Alikuwa anajua kabisa kwamba Ashrafu hawezi kupambana na walinzi wote ambao alikuwa nao hapa. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, ulifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mimi bado naishi. Alizungumza pale Bwana Ashrafu kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira sana, lakini wakati huo mama yake Mariana Amboni alikuwa amelengwa na bastora kichwani. Wamalize wote mwanangu. Hiyo ilikuwa ni kauli kutokea kwa mama yake na Ashraf. Kauli hiyo hakuna binadamu ambayo angeweza kuipinga tena, wala hata kumsimamisha Ashraf asifuate hiyo kauli. Sauti hiyo ilipenya vizuri kabisa kwenye masikio yake Bwana Ashrafu na kumfanya ayafumbe macho yake na kuyafumbua. Kasi ambayo alitumia kuachia kisu ambacho kilikuwa kwenye mkono wake ilikuwa ni kasi ya ajabu kweli kweli, ukitofautisha na namna vile ambavyo wahusika walivyokuwa wamejiandaa. Kisu kile ambacho Ashrafu alikuwa amekiachia kilikwenda kukata mkono wa mwanaume ambaye bastora yake ilikuwa imeelekezwa kwa Brigadia Jenerali Mariana Amboni. Hakuna kupiga risasi, tunamtaka akiwa hai. Ethan Kamau alikuwa anazungumza vile kwa sauti, kwa sababu wanaume wengine wale tisa walikuwa wameelekeza silaha kwa Ashraf, na kisha aliwaambia vijana wake wawili waondoke pamoja na rais pamoja na huyu mama, wakiwa wanasindikizwa na wanaume wengine wawili, na jumla walikuwa ni wanne. Kwa sasa yeye alibakia na wanaume wengine saba pamoja na vijana wake wanne pamoja na yeye mwenyewe. Bwana Ethan Kamau ambaye ndio alikuwa ni kiongozi hapa nyuma ya Mheshimiwa Rais alitulia kwanza tu kumshuhudia Bwana Ashraf kuona atakuwa na kitu gani hasa katika hiyo dunia ya watu waliokuwa na mabavu. Wale walinzi saba walikuja kwa pamoja kumvamia Ashraf, na huko Bwana Ethan pamoja na vijana wake walikuwa wametulia tu pembeni, kwa sababu hawa wote hawakuwa wanafaa kabisa katika mapigano. Remi Kraudi ama Ashraf sawasawa alikunja mikono yake yote miwili, mikono hiyo ikarushwa kwa pamoja. Ngumi moja ilikwenda kutoa kwenye taya ya mwanaume mmoja na ilivunjika pale pale. Na wakati anatua chini alikunjwa shingo yake kwa kutumia mguu wa Ashrafu na shingo ikavunjwa vibaya mno. Lakini ngumi moja ilitua juu ya ngumi ya mwanaume mwingine ambaye huyu yeye alivunja mkono wake wakati ngumi yake inakutana uso kwa uso na ngumi ya Ashraf. Na wakati mlinzi huyu anarejea nyuma kwa maumivu, ikarushwa ile cheni na kumdaka shingoni. Alivutwa kirafiki kabisa, cheni ikanyofolewa kwa lazima. Kwa hivyo sasa shingo ikawa ni kama nyama buchani kwa namna vile ambavyo ilichanwa chanwa. Wakati hayo yote yanaendelea huko ndani, Anelia pamoja na Susan walikuwa wanaingia hiyo sehemu pia, na huku alikuwa na silaha katika mkono wao, na walipohitaji kushambulia waliona watu wao walikuwa wameshakamka sana. Kwa hivyo sasa wangejikuta walikuwa wanamshambulia mpaka Ashrafu mwenyewe. Ikawa lazima kuziweka silaha kando na kuingia kwenye ulingo Ambapo Ashrafu mara baada kuwaona aliwapatia ishara ya kichwa tu. Muamalize kabisa hawa na kisha muwahi huko ndani ambako yuko rais kabla hajatoroshwa na muhitaji akiwa hai. Hiyo ndiyo ilikuwa ni kauli yake Bwana Ashrafu kwenda kwa kina Anelia pamoja na Susan. Alikuwa anazungumza vile kana kwamba hawa ambao alikuwa anapigana nao walikuwa ni wanawake tu, kwa sababu hawakuwa wanampatia challenge yoyote ile. Ashrafu alidunda kwenye korido moja na kisha kubetwa mlango kwa mguu kwa nguvu, na ndani yake ndimo walimokuwa wameingia wale wanaume wanne pamoja na Ethan Kamau. Haikuwashangaza kabisa kuona Bwana Ashrafu alikuwa amewafuata huko ndani, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Bwana Ashrafu angewafuata huko ndani wazungumze kwa mapana kiume, na ni kitu ambacho ni kweli kabisa alikuwa amefanya. Kwa sasa Ashrafu mara baada ya kuingia tu ndani ya hiyo chemba, mwanaume mmoja alifunga mlango kumaanisha kwamba mtu akiingia huku hakukuwa na upenyo wa kutoka tena, na chemba ya mlango ambayo rais alikuwa ameingilia ilikuwa ni tofauti na hiyo. Nimezisikia stori zako nyingi sana Bwana Ashraf, na hatimaye sasa leo tumeonana, na leo umekutana na watu wako ambao hukutakiwa kabisa kuonana nao katika maisha yako yote. Nafikiri utakuwa ni mwanadamu mwenye bahati mbaya sana duniani. Rais anataka nikupeleke mbele yake ukiwa hauna mguu mmoja, na kisha ampige risasi mama yako na wewe unaona kabisa, halafu mara baada ya hapo akumalize kabisa mbele ya mama yako na atammaliza na mama yako pia. Nafikiri hayo yatakuwa ni maumivu makali sana katika dunia. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ethan Kamau. Ingekuwa ni vizuri kama ungekimbia wakati ule bado ambapo ulikuwa na muda, lakini kwa sasa umechelewa. Unakwenda kufa kifo kibaya sana kwa sababu ya mtu ambaye hajali lolote kuhusu uwepo wako, zaidi ya kukutumia tu kwa vile ambavyo anataka yeye, kama mbwa wa kufugwa. Kauli hiyo ndiyo kauli ambayo ilitoka katika mdomo wake Bwana Ashrafu, na huku alikuwa anatoa sweta lake la hudi na kubaki na vesti katika mwili wake, na alikuwa na kisu kimoja pamoja na cheni. Hata ule mkanda wa kuhifadhia bastora aliutupa pembeni pia. Mvunjeni mguu mmoja. Ethan alikuwa anazungumza vile kuwaambia vijana wake, na kijana wake mmoja alikuwa anautumia upanga safi kabisa ambao huu kiuhalisia ndio ambao ulitakiwa kutumika kukata mguu huo. Huenda hiyo ilikuwa ni dharau, lakini sasa walinzi hawa walikuwa wanapigana wawili wawili. Huenda hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana kwake Bwana Ashraf. Walinzi hawa walikuwa wanakuja wawili wawili, ambapo sasa walijiviringisha kwa pamoja na kujitawanya mara baada ya kumfikia Ashraf. Ashraf alipokea mateke mazito sana na kwenda kutoa kwenye mlango aliyokuwa ameingilia. Lakini licha ya kupigwa hivyo, mwanaume mmoja wakati anatoa chini alipitiliza jumla kwa sababu ya yale mateke. Wakati anamfikia Ashrafu, teke moja lilikutana na kisu ambapo mguu wake ulichanwa vibaya sana na buti lake, hali ambayo ilimshangaza sana. Sasa Bwana Ashrafu hakuwasubiria wao ndio waje, bali yeye ndiye ambaye alikuwa anakuja, na huku alikuwa anavuja damu katika mdomo wake na mbavuni pia kulikuwa na damu ambapo alikuwa ametonesha vidonda vyake. Ashrafu alisogea na kisha kumtishia mlinzi mmoja, lakini akajibetwa kwa sarakasi ya nyuma, ambapo alimrukia mlinzi mmoja ambaye alikuwa anamjia katika upande wa nyuma na kisha kutua nyuma yake. Alimpiga beto la bega na kujikuta alikuwa anainama kidogo. Alikunjwa na cheni ambayo ilikuwa na kisu kikali, akawa anachinjwa taratibu kama kuku, na huku Bwana Ethan Kamau alikuwa anashuhudia mpaka mlinzi wake akiwa anaachwa chini, na huku alikuwa anarukaruka kama kuku aliyechinjwa, alafu akaachwa vile vile, na huku bado alikuwa hajafa. Bwana Ashrafu aliunyanyua mguu wake na kisha kuukita kichwani, na kichwa kilipasuka pale pale kama parachichi. Ikawa sasa ni zamu ya huyu mlinzi mwingine ambaye huyu alikuwa amechomwa na kisu kwenye mguu wake. Akawa sasa anachechemea na kusogea kwa wenzake, kwa sababu hali yake ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni ngumu sana kupambana na Ashraf. Lakini sasa hata wenzake ni wazi kabisa kwamba walimkataa kwa sababu walimsukumia mbele na kumfanya akose balance kabisa. Mlinzi huyu alitulizwa na ngumi moja ya kifuani, na huku alikuwa anarusha ngumi yake bila kuwa na balance. Aliinamishwa na kupewa goti la paji la uso. Wakati ananyanyua kichwa chake kwa lazima, alishindiliwa na kisu cha koromeo ambacho hiki kilikwenda kunasa hapo na kusindikizwa na double kick ambayo hiyo ilimpeleka mbali sana, na akawa amekwenda kujivunja mgongo kwenye kuta moja za mbao. Sasa walinzi waliobakia walikuwa wamepata somo. Ikawa lazima kwenda kwa tahadhari kubwa sana kwa Ashrafu, na huku mmoja akiwa na upanga. Ethan Kamau aliwasha sigara yake kwa sababu aliona wazi kabisa kwamba dakika chache zijazo inawezekana yeye mwenyewe ndio atakuwa ulingoni kupigana na huyu mwanaume. Walinzi hawa wa sasa walikuwa tofauti na wale wa kwanza katika suala la mapigano. Ashrafu alipigika kama mtoto mdogo, lakini hali ikabadilika ghafla mara baada ya kufanikiwa kuudaka mguu wa mmoja wao. Aliupiga huo mguu na kiwiko kwenye goti na goti likavunjika vibaya mno. Aliuvuta mguu wake na kisha kukita na kiatu chake kwenye sehemu zake za siri. Mlinzi huyo alilia kwa sauti, lakini bado hakuachwa. Alivutwa kwa nguvu na huku alikuwa hajielewi, akapigwa na kichwa kimoja na kile kisu ambacho kilikuwa na sheni kilizamishwa katika mdomo wake na kupigwa kwa nguvu kweli kweli. Akalazimishwa kumeza kisu kwa lazima. Mlinzi huyo alianza kuyumbayumba, lakini sasa alipigwa risasi ya kichwa na Ethan Kamau ambaye huyu alikuwa amesimama na kisha akanyosha mikono yake kama alikuwa anashangilia na akaiachia hiyo bastora yake kwa mbwembwe sana ikiwa anadondoka chini, na hakutaka kabisa kuonekana kwamba alikuwa amemuonea huyo mwanaume. Mlinzi ambaye alikuwa na upanga katika mkono wake alirusha upanga wake kwa maridadi mkubwa kwelikweli, na huku naye alikuwa anasogelea katika eneo hilo. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana upanga ule ulidakwa, na wakati anakaribia kufika hakukutana na ngumi, bali upanga ndio ambao ulizama katika tumbo lake mwenyewe, ambapo ulitolewa na kuzamishwa zaidi ya mara tano tena kwa kasi ya ajabu. Biashara yake ikaishia hapo na Ashraf akautupa upanga pembeni. Nafikiri kwamba mwanzo nilikuwa nimekudharau sana kijana, ila naona unajitahidi sana kupambana, japo haiwezi kutoa maana ya kwamba lazima uteseke ndipo ufe. Kama kawaida, Bwana Ethan Kamau alikuwa anazungumza vile, na huyu ndiye alikuwa amemuua Reusi kwenye ile video ya nyumbani kwa Ashraf. Kwa sasa walikuwa na mambo mengi kwelikweli ya kuyazungumza kwa pamoja. Wote walikuwa ni wataalamu kwelikweli kwenye kupigana. Kwa sasa walikuwa wanasogeleana kwa mahesabu makali isiyokuwa kawaida. Ethan Kamau alisogea taratibu mno, lakini walipokaribiana sana alijaribu teke moja ambalo lilipita hewani. Kabla hajatua chini, teke jingine likageuzia kifuani kwa Ashraf ambaye huyu alikwenda kudondokea mbali kutokana na uzito wa pigo hilo. Alikuwa ni mwepesi kweli kweli Bwana Ethan, na alikuwa na ujazo wa kutosha kweli kweli katika mwili wake. Ashrafu alifuatwa pale pale chini ambapo alikuwa amedondokea, ambapo kujivuta kwake nyuma kulimpatia salama ya kukoswa na goti ambalo hili lilikwenda kutua chini mpaka sehemu hiyo ikapasuka kutokana na uzito wa mguu wake Bwana Ethan. Bado Bwana Ethan alikuwa anakuja kwa pupa kweli kweli pale chini ambapo Ashrafu alikuwa ameangukia. Lakini Ashrafu alifanikiwa kumkwepa na mguu wake ukakita ukutani, hali ambayo ilimfanya achukie sana. Ashrafu aliupanga mkono wake na kisha kusogea, akarusha ngumi mbili ambazo hizi hazikufua dafu kabisa, hali ambayo ilimfanya ajirushe sarakasi ya mbele ambapo mguu wake ulilenga paji la uso la Ethan. Lakini mguu huo uliishia kwenye bega, na kisha Bwana Ethan Kamau alikunja ngumi yake iliyokuwa na uzito mkubwa na kuielekeza zilipo sehemu za siri za Ashraf. Jitihada kubwa sana alizitumia kuchomoa mguu kwa nguvu ambao ulikuwa umedakwa mara baada ya kufika kwenye bega. Mguu huo aliukita kwenye shingo ya Ethan, na hiyo ndiyo ilikuwa ni ponapona yake Bwana Ashraf, kwa sababu kama ngumi hiyo ingefika kwenye sehemu zake za siri, basi ilikuwa ni hatari sana kwake Bwana Ashraf. Lakini pia pembeni ya eneo hilo kulikuwepo na kiti cha mbao karibu na pale ambapo alikuwa ameiumbia Ethan. Kwa sasa alikipiga teke hicho kiti kuelekea kwa Ashrafu, ambaye huyu alikipangua kwa ngumi yake na kukivunja kabisa. Lakini alikuwa ameshafikiwa na mbabe mwenzake huyu ambaye alirusha ngumi kali mno. Lakini hata Ashrafu naye alikuwa ameachia ngumi yake nzito, maana sasa walikuwa wanaonana ana kwa ana. Ashrafu ngumi yake ilitua kwenye tumbo lake Bwana Ethan, lakini Ethan ngumi hiyo ilitua kifuani kwake Ashraf kiasi kwamba kila mtu alitema damu katika mdomo wake, na huku walikuwa wanaangaliana. Sasa hapo alikuwa anajua kabisa kwamba kila mtu wao alikuwa anatakiwa kwenda kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu wote wawili walikuwa hawafai kabisa kwenye tasnia ya mapigano. Ethan Kamau alitoa shati lake na kubakia kifua wazi kabisa. Akaanza kuichezesha miguu yake na kwenda zigizagi, na huku alikuwa anamkaribia Ashraf. Ashraf naye aliingia kwenye mchezo wake, Wakawa sasa wanazunguka na kisomi zaidi. Ni Ashraf ndiye ambaye alikuja mzima mzima kwa mwanaume huyo ambaye alibendi nyuma na kutua kwa mkono mmoja, kiatu cha Ashraf kikapita juu ya kiuno na kumkosa. Wakati ananyanyuka, nguvu zake zote za mikono alizielekeza kwa Ashraf ambaye huyu alikumbana na wakati mgumu kweli kweli kuzibagua hizo ngumi, na moja ilifanikiwa kuzama na akawa na kwenda chini. Lakini hata yeye hakutaka kwenda kizembe chini, alijibetua kwa nguvu na mguu wake ukatua kwenye shingo ya Ethan na kila mtu akadondokea pembeni katika upande wake mwenyewe. Wote wawili walinyanyuka kwa sarakasi, ambapo Ethan alikuwa anakuja kwa kujiviringisha kwa nguvu sana chini kwa sarakasi. Ashraf alianza kurejea nyuma mpaka alipofika kwenye ukuta. Buti lilikuwa linakuja usoni, akalikwepa na kisha kwenda kupasua sehemu ya ukuta ambao walikuwepo hapo. Hata hivyo, bwana Ethan Kamau alijiviringisha sana, na huku alikuwa anachomoa kisu chake kwenye buti ambalo hili lilikuwa katika mguu wake. Kwa sasa wakati anamfikia Ashraf na kurusha ngumi, hakufanikiwa kabisa kuikwepa kwa sababu mbele iliongezwa urembo na kisu, hali ambayo ilifanya kisu hicho kumchana vibaya mno katika sehemu ambayo ilikuwa na jeraha la kwanza. Bwana Ashraf alipata maumivu makali kweli kweli. Akaamua sasa kuisha na vesti ambayo alikuwa amevaa, na sehemu ambayo alikuwa amedondokea aligundua kwamba ndipo palikuwa na ule upanga. Aliuokota upanga na kisha kusimama, na huku mwili wake ulikuwa na makovu mengi kweli kweli ambayo mengi yalikuwa ni mabichi kabisa, bado hata kuanza kupona. Lakini sasa Ashraf hakuwa na namna. Mwanaume ambaye alikuwa amekutana naye siku hii ya leo hakuwa anafaa kabisa hata kwa kumbipu. Bwana Ethan Kamau kama kawaida yake, kisu kilikuwa ni kama mpira wake, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anakichezesha mkononi, basi ilikuwa ni hatari tupu. Licha ya Ashraf kuwa na upanga, bado hakumwogopa kabisa. Alisogea kwa nguvu na huku alikuwa anazunguka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Bwana Ethan akapitisha mkono wake mbele na kukirushia kisu chake kwa kutumia mkono wake wa kushoto, lakini sasa alikuwa amewekewa mtego bila kujua, kwa sababu wakati Ethan anarusha kisu hicho kwa kutumia mkono wake wa kushoto, mkono wa kulia ulipokea maumivu katika maeneo ya kwapani. Ilikuwa ni mara baada ya Ashraf kuinama na kukwepa hicho kisu, na kisha akanyanyuka na kwapa kwa kugandamiza upanga katika eneo hilo na kujivuta nyuma, hali ambayo ilimfanya Ethan kurusha teke kwa hasira. Hasira zake zilimweka pabaya. Teke wakati linakuja, Ashraf alikuwa amelengesha upanga na huku alikuwa ameukaza sana katika mkono wake. Kwa sasa buti likakita kwenye upanga ambao ulizama katika mguu wake na kutoboa kabisa unyayo. Ethan Kamau alitoa mguno wa maumivu, lakini hakuonewa huruma kwa sababu hata ule mguu ambao ulikuwa umebaki chini uliburuzwa kwa kutumia mtama mmoja uliokuwa umeshiba. Ethan akayumba vibaya sana na kutaka kwenda chini, lakini kabla hata hajatua chini alifunikwa na teke la kichwa ambalo hili lilimpeleka ukutani ambako alijibamiza vibaya mno. Ethan alikuwa anataka kunyanyuka kuendelea kupigana, lakini sasa alishangaa kuona Ashrafu alikuwa amerusha upanga kwa nguvu kubwa. Alifanikiwa kuukwepesha mwili wake, lakini sasa mkono mmoja ukanasa pale pale ambapo Ashrafu alisogea na kudunda mara moja chini kwa mguu wake, na kisha akajibetua kwa miguu yake yote akitaka kutua kwenye kifua cha bwana Ethan. Lakini sasa bwana Ethan alifanikiwa kuliona hilo. Kwa sasa alikwepa kwa kujichumua kwa nguvu, na mkono wake ulishanika kwa kulazimisha kuutoa kwenye ule upanga. Ashrafu alimkosa mwanaume huyo na kupasua ukuta, na huku alikuwa anauchomoa upanga kwa nguvu kwa sababu adui yake alikuwa pembeni anakuja na kisu chake mkononi. Ashrafu aligeuka ghafla sana na walibaki walikuwa wanatazama na tu usoni, na huku alikuwa karibu sana. Bwana Ethan Kamau alianza kutokwa na damu katika mdomo wake na puani pia. Ule upanga ulikuwa umezama vibaya mno katika tumbo lake, na huku ulikuwa na nyongwa ndani kwa ndani. Yeye kisu chake kilikuwa ni kifupi. Kwa sasa alikuwa amechelewa kukifikisha kwenye mwili wa Ashrafu, na yeye ndio ambaye alikuwa amewahiwa. Ulikuwa unatakiwa kunimaliza kwa kutumia risasi wakati ambao ulikuwa na nafasi. Maneno hayo alikuwa anazungumza bwana Ashrafu, na alikuwa ananongoneza kabisa kwenye sikio lake bwana Ethan wakati ambao Ashrafu aliuchomoa upanga huo na kisha akaukunja mkono wa Ethan ambao ulikuwa na kisu na kuupeleka kwenye shingo ya Ethan ili kusudi ajichome mwenyewe kwa kulazimishwa. Ashrafu alichukua kile kisu kwenye mkono wake bwana Ethan, na huku alikuwa anautupa upanga wake pembeni, na kisha akamchomeka mwanaume huyo kisu kwenye moyo wake, na kukichomoa zaidi ya mara 10 mpaka pale Ethan aliposhindwa kabisa hata kupumua, kwa sababu moyo uliokuwa unafanya kazi ulikuwa hufanyi kazi tena. Mara baada ya kummaliza sasa alimsukumia pembeni na yeye akadondokea katika upande mwingine, na huku alikuwa na kisu mkononi, kwa sababu hata yeye kusema kweli kabisa hali yake ilikuwa ni mbaya sana Bwana Ashraf. Mwili wake ulikuwa umechoka sana na alikuwa na maumivu makali sana, kwa sababu alikuwa amepokea mapigo mazito sana na damu pia zilikuwa zinamtoka mdomoni. Lakini bado alikuwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba mama yake anakuwa salama. Kwa sasa alinyanyuka na kutoka katika sehemu hiyo ili aelekee katika sehemu ile ambayo aliona watu wale walikuwa wanaelekea na mama yake, na huku alikuwa anakimbia na kisu kilikuwa kwenye mkono wake. Bwana Ashraf alipita korido mbili na alipokuwa anaingia korido ya tatu alikutana na damu nyingi kweli kweli zilikuwa zimemwagika. Susan alikuwa chini na hali yake ilikuwa ni mbaya isivyokuwa kawaida. Katika upande wake wa kulia, Anelia alikuwa chini na huku alikuwa anavuja damu kwenye mbavu zake. Bila shaka alikuwa ameshobwa na kisu, lakini licha ya kufanywa hivyo vyote alikuwa amefanikiwa kuwaua wanaume wale wote wanne, hali ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba kilichokuwa kimetokea pale kilikuwa ni kitu cha hatari sana. Mara baada ya kuangalia vyema ndipo sasa Ashraf aligundua kwamba Susan alikuwa amepigwa risasi nyingi kweli kweli katika mwili wake, na bila shaka mtu ambaye alikuwa mbele yao ndiye ambaye alifanikiwa kulifanya hilo jambo, na alikuwa ni rais mwenyewe. Rais alikuwa ameshika bastora na huku alikuwa ameelekeza kwenye kichwa cha Brigadia Jenerali Mariana Amboni, ambaye yeye mara baada ya kumuona mwanae tabasamu likaonekana wazi kabisa katika uso wake. Uko salama? Hilo ndilo lilikuwa ni swali lake la kwanza kabisa Bwana Ashraf. Mwanamke huyo ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu muhimu sana kwake. Alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa salama, lakini mheshimiwa rais alishika sana kwa hasira kali ambayo ilikuwa inapita kwenye mishipa yake. Bwana mdogo, umenikosea heshima kubwa sana. Wewe kama nani unataka kuniharibia maisha yangu niliyotengeneza kwa shida sana kwa miaka mingi namna kama hii? Umemaliza watu wangu wote, mshenzi kabisa wewe. Vipi ulijua kwamba na hapa utafanikiwa kutoka salama, sio? Na kuapia kabisa bwana mdogo kwamba namaliza kila mtu ili kusudi mfe mkiwa mna maumivu makali sana katika mioyo yenu. Washenzi wakubwa nyinyi. Mheshimiwa Rais alikuwa anaendelea kuzungumza vile na huku alikuwa anapandwa na wazimu. Haiwezekani kabisa kijana usiyekuwa na lolote katika taifa hili eti unajifanya unataka kushindana na mimi. Wewe ni nani hasa mpaka kuja kwako ndio kuwe kumeharibu kila kitu hapa? Unahisi kwamba nitaruhusu hili lifanyike, mpuzi wewe? Alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa hasira kweli kweli Mheshimiwa Rais, lakini wakati anaendelea kuzungumza upuzi wake, ghafla akajibiwa kwa sauti kali sana. Weka hilo toi lako mbali na mama yangu. Alikuwa anazungumza pale Ashraf. Mheshimiwa Rais mwenyewe alibaki alikuwa anashangaa. Yaani bastora ambayo alikuwa ameshikilia na kumwelekezea Brigadia Jenerali Mariana Amboni eti ilikuwa inaitwa toi na huyu kijana. Ni wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anaona alikuwa amekosewa heshima. Akiwa mwingi wa hasira sana, akaigeuzia hiyo bastora kwa Ashrafu na kisha kumpiga risasi mbili katika paja lake na kumfanya ainame kwa maumivu makali, na kwa mguu mmoja alikuwa anapiga magoti kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Mshenzi kabisa mtoto wewe. Rais wa nchi nazungumza na wewe alafu unanipanishia sauti kama hivyo? Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Hali hiyo ilimfanya mwanamama Mariana Amboni abaki alikuwa amedoa. Bado hakuwa anaamini kabisa kwamba eti mtoto wake ambaye alikuwa anampenda sana, ambaye kwake alikuwa ni kama mtoto wake wa damu kabisa, eti alikuwa anapigwa risasi mbili mbele yake na huku alikuwa anashuhudia kabisa. Mariana Amboni alikuwa anataka kumkimbilia Mheshimiwa Rais, lakini sasa alikutana na kitako cha bunduki ambacho kilimtoa damu puani na kumfanya arejee nyuma. Rais alikuwa amepagawa. Kwa sasa alielekeza bastora yake mahali ambapo alikuwepo huyo mama ili kusudi ampige risasi na kummaliza kabisa. Lakini sasa hilo lilikuwa ni jambo ambalo hata mbingu zisingeweza kabisa kuruhusu lifanyike. Wakati Mheshimiwa Rais anaonyosha mkono wake vizuri ili kusudi risasi zitoke, alishangaa kweli kweli kuona kwamba mkono wake unakuwa mwepesi mno. Mkono haukuwa na bastora, Ndipo sasa aliposhangaa kuona kiganja chake kilikuwa chini. Kisu ambacho kilikuwa katika mkono wa Ashrafu kilikuwa kimetumwa kwa ustadi mkubwa na kwenda kumkata vibaya mno mara baada ya kurushwa kwa kasi na kwenda kuondoka na kiganja chake. Mheshimiwa Rais alibaki alikuwa analia tu na huku alikuwa anaugulia mkono wake na huku anaamini kabisa kwamba kweli ulikuwa umekatika. Ashrafu alimsogelea mama yake kuona kama alikuwa salama. Mama huyo hakuwa ameumia sana. Kwa sasa Bwana Ashrafu aliokota bastora ile na kisha kwenda kumnyanyua Anelia na akasogea naye pale ambapo alikuwepo Mheshimiwa Rais. Umeniuliza swali kwamba mimi ni nani Mheshimiwa Rais, sio? Mimi naitwa Ashraf Sawasawa. Bado naishi. Nimekutafuta sana katika maisha yangu yote Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeishi kama kivuli kwa muda mrefu sana. Lakini sio kwa sasa tena. Sijali kabisa nchi itakuwa vipi bila rais. Lakini wewe hutakiwi kabisa kuendelea kuishi tena kwa mambo mabaya ambayo umeyafanya kwangu na familia yangu pamoja na kwa taifa lote kwa ujumla. Taifa linatakiwa kuanza upya kabisa na watu wenye uthubutu na moyo wa huruma. Mafedhuri kama nyie hamstahili kabisa kuwepo katika dunia hii. Ashrafu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamkonyeza Anelia. Walitakiwa kummaliza kwa pamoja kabisa Mheshimiwa Rais Tobias Maalim, kwa sababu yeye ndiyo ambaye alikuwa ameleta maumivu makali sana katika maisha yao wote wawili. Naomba niache hai kijana. Tafadhali sana, mimi niko na familia inanitegemea. Lakini pia kumuua rais wa nchi ni jambo ambalo litaifanya nchi iingie katika machafuko makubwa sana. Kwa hivyo usithubutu kabisa kufanya kosa kama hilo kijana. Mimi niko tayari kukupatia kila kitu ambacho nataka na nitakupatia mamlaka yote katika taifa hili, lakini tafadhali sana niache kuwa hai. Mheshimiwa Rais Bwana Tobias Maalim alikuwa anabembeleza kweli kweli, na wala usingeamini kabisa kwamba huyu ndiye dakika chache tu zilizopita alikuwa na kejeli na alikuwa anazungumza kwa dharau na majigambo makubwa sana. Haya yote Mheshimiwa Rais ulitakiwa kuyajua kabla hata hujafanya ujinga wako na kusababisha matatizo makubwa kwa watu wengi sana katika nchi hii. Kwa bahati mbaya sana umechelewa Mheshimiwa Rais. Sauti nzito ya Bwana Ashraf Sawasawa ilisikika vizuri kabisa kwenye masikio yake rais. Lakini sasa wakati anamaliza kuzungumza maneno hayo, vilisikika vishindo vingi sana vya watu walikuwa wanakuja katika eneo hilo, hali ambayo iliwalazimu wote kugeuza macho yao. Walikuwa wamefika wanaume wa kazi wengi kweli kweli, ambao hawa walikuwa na silaha nzito sana katika mikono yao. Walikuwa wamejipanga vyema kabisa, hali ambayo ilimshtua kweli kweli kila mtu. Na mara baada ya sekunde chache aliingia mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Tanzania ambaye huyu anaitwa Cleopatra Gambo. Huyu ndiye alikuwa na maamuzi yote ya nini kinatakiwa kifanyike pale. Macho yake ya kwanza kabisa aliyapeleka kwa mdogo wake ambaye huyu ni Mariana Amboni, ambapo alihema kwa nguvu mara baada kuona kwamba alikuwa salama, na kisha macho yake aliyegeuza pale ambapo alikuwepo Susan ambaye huyu alikuwa katika hatua zake za mwisho kabisa za maisha yake. Mara baada ya hapo sasa mkurugenzi alinyanyua macho yake na kuangalia Ashrafu pamoja na Anelia. Alimwangalia Mheshimiwa Rais ambaye huyu alikuwa ameanza kucheka kwa ushindi mara baada ya kuhisi kwamba hawa watu waliokuja hapa walikuwa ni msaada kwake. Mimi na wewe tutamaliza tofauti zetu baadaye, na sintosahau kabisa kwa msaada huu Cleopatra. Asante sana kwa kuja. Kwa sasa likamate ili gaidi ili kusudi tulirudisha kule gerezani lisije likaendelea kuleta maafa kama haya kwa mara nyingine tena. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Tobias Maalim, na huku alikuwa anasimama kwa majivuno na maumivu makali ya mkono wake. Lakini mkurugenzi alimwangalia sana kwa sababu ni amri yake tu ndio ilikuwa inasubiriwa. Muweni. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo kusema kweli kabisa ilimshangaza hata rais wa nchi, kwa sababu huyo ndio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba yeye yuko salama wakati wote. Lakini hapo ndio ambaye anatoa amri kwamba eti auawe. Hilo lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Ashrafu pamoja na Anelia Barton waliangaliana na kisha kubonyeza kitufe cha bastora kwa pamoja. Walifyatua risasi ambazo hizi zilikwenda kuishia kichwani kwa Mheshimiwa Rais, na habari yake hapa duniani ilikuwa imeishia hapo.
ndani ya kisiwa hiki cha Mbudia. Hatimaye sasa ulipita mwezi mmoja tangu mambo yote yaweze kutokea huko Mbudia. Ndipo sasa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuja kupewa taarifa kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais. Wakati wa nchi ilikuwa chini ya jeshi na mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo, na huku Bwana Henry akikabidhiwa moja kwa moja kuwa mkuu wa gereza la Dominiki ambalo lilibaki kuwa kama kumbukumbu bora kabisa ya taifa na halikuwa chini ya jeshi tena, lilibaki kuwa chini ya shirika la ujasusi la taifa. Jina la Dominic Sawasawa lilisafishwa mara baada ya wananchi kuelezwa ukweli wote ambao ulikuwa umejificha nyuma ya pazia. Watu walipewa ukweli wote juu ya rais ambaye alikuwa amewaongoza kwa muda mrefu na uharamia wake wote ambao alikuwa anaufanya pamoja na watu wake wote wabaya na jinsi vile ambavyo alivyoweza kuidhurumu familia ya Dominic Sawasawa kwa sababu ya mafanikio yake ambayo aliyapata mwanaume huyo katika utafutaji wake. Lakini katika kuiua familia ya Dominic Sawasawa walishindwa kabisa kutambua kwamba kuna mtu mmoja aliishi ambaye huyo mtu ndio Ashraf Sawasawa. Ashraf, historia ya maisha yake ilibaki kuwa kumbukumbu na simulizi bora kabisa ambayo ingesoma na vizazi kwa vizazi na kuchukuliwa kama ishara ya ushujaa ndani ya taifa la Tanzania. Susan alikuwa na bahati mbaya sana kwa sababu alifariki dunia na aliwafuata wenzake wanne ambao walikuwa wamefariki siku moja kabla ya mheshimiwa rais kufa. Yeye pamoja na wengine ambao hao walikufa kwa kulipigania taifa na kufa bila kuwa na hatia yoyote, walizikwa kwa heshima kubwa sana. Mrembo Anelia Bato ni bahati ilimwangukia, ambapo alikuja kuolewa na Ashraf Sawasawa, na Mwenyezi Mungu aliwabariki kupata watoto mapacha wazuri kweli kweli ambao walibebwa na mama yake mlezi na Ashraf Mariana Amboni ili kusudi awalee yeye mwenyewe kwa mkono wake, na hakutaka kabisa kukaa mbali na wajukuu zake hao. Lakini pia mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alipatana na mdogo wake na walizimaliza kabisa tofauti zao, ambapo alirejea kuwa kama familia moja kama zamani kwa mara nyingine tena katika maisha yao, na furaha ilikuwa ni sehemu mpya katika maisha yao, na huku akisahau kabisa maumivu na magumu yote ambayo walikuwa wamepitia huko nyuma. Mkurugenzi huyu Cleopatra Gambo baadaye alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mdogo wake Mariana Amboni aliombwa kurejea tena jeshini ili kusudi awe mkuu wa majeshi CDF, na huku alikuwa anaendelea kuwalea wajukuu zake watoto wa Ashraf pamoja na Anelia Barton. Viongozi wote ambao walikuwa wanajihusisha na rushwa, ubadhirifu wa fedha pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na kushindwa kuwajibika kisawasawa, kuanzia waziri mkuu, CDI, IGP pamoja na makamu wa rais, wote walikamatwa na kufungwa kwenye gereza la Dominic, na huku bwana Ashraf Sawasawa akiombwa kuwa mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa, lakini nafasi hiyo aliikataa kabisa. Kwa sasa bwana Henry Mawenzi akaibeba nafasi hiyo. Bwana Ashraf akaanza kuifufua miradi ya baba yake upya kabisa, na ile kampuni ya teknolojia ya We Brothers ikarejea kwake na kuwa moja kati ya makampuni bora sana duniani, ambapo ilitumika sana kusaidia watu wasiojiweza. Kusema kweli kabisa, katika maisha yangu yote sijawahi kabisa kutegemea kama yule mwanasheria angekuwa ni mshenzi sana namna kama hii, pamoja na wamiliki wa ile kampuni pia. Alikuwa anazungumza vile mzee ambaye Ashraf alikutana naye katika jumba la makumbusho ili kusudi kuchukua nyaraka za kampuni hiyo ya baba yake, kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na mzee Ulimboka kabla hajafariki. Siku zote binadamu huwa anakuwa na sura mbili mzee. Sura moja huwa inawekwa wazi na ndiyo inayotumika kuwaadaa watu, lakini sura ya pili huwa ni uhalisia wake binafsi, na hiyo watu hawawezi kabisa kuijua kiurahisi mpaka pale ambapo anatokea mtu akumlazimisha kuionyesha hiyo sura, na ndiyo maana usingeweza kabisa kumjua. Na ukizingatia kwamba alikuwa ametengeneza jina kubwa sana, kwa hivyo jamii ilimwamini sana. Alikuwa anajibu vile Ashraf, na huku alikuwa anatabasamu, na huku alikuwa anakagua nyaraka hizo zote na kumpatia mke wake Anelia Barton ambaye yeye alikuwa pembeni yake muda wote. Baba yako kama angekuwa hai, kusema kweli kabisa, angejivunia sana kuwa na mtoto kama wewe.
ambaye uliamua kuamini na kuvipigania vitu vyako vyote ambavyo vilikuwa vimepotea. Lakini pia najisikia vibaya sana mara baada ya kugundua kwamba familia ya mzee Ulimboka yote iliuawa. Naamini kabisa kwamba hukutaka hili lifanyike kwa sababu wewe haukuwa na ugomvi na familia yake, bali ulikuwa na ugomvi na mzee Ulimboka tu basi. Mzee huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anampatia mkono, na kisha waliagana kwa sababu mwanaume huyo alikuwa anasubiriwa Ikulu, ambako kulikuwa na sherehe rasmi kabisa kwa ajili ya kumpongeza kwa mabadiliko makubwa ambayo alikuwa ameyaleta ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Naishi.